Matibabu sio sisi tu kukaa hapo hospitali vidonge au kufanya upasuaji, kushirikisha jamii, marafiki, baba, watoto, wagonjwa, majirani ni sehemu kubwa sana ya utafiti, na hasa ukichukulia haya magonjwa ya sasa hivi ambayo yote yana fall katika magonjwa yasiyo kuambukiza, non-communicable diseases, ni magonjwa ya muda mrefu, chronic disease, na mgonjwa hawi muda wote hospitali. Kwa hiyo kushirikisha wale wanaomzunguka na familia vitatusaidia sisi kutupa mwanga, na kwa sababu sisi ni hospitali ya taifa, na uhakika matokeo ya tutakachokigundua ambayo kitakuwa katika kisayansi zaidi, tutaweza kukiwakilisha wizarani na kuweza kufanywa na hospitali zingine, na hasa mnazotoka hizo. Nimeona kuna mikoa hapo, lakini ile mikoa ambayo yatahusika moja kwa moja katika hii hatua ya awali, kwa na washauri tu wale watafiti chini ya Dr. Faraja, lifanyeni vizuri tuweze kupata majibu mazuri, ili tuweze kujenga hoja ya kuweza kufanya kwa mikoa mingine yote iliyobaki, kwa sababu tuna mikoa jumla 28. Tuweze kuifanya kwa Tanzania nzima, na nikiongelea Tanzania nzima pamoja na Unguja na Pemba, kwa sababu mwisho wa siku dhumuni letu kubwa wote sisi tuliokuwa hospitali ni kuona watu wana afya bora. Kwa hayo machache, naomba kwanza rasmi kusema kwamba bodi imezinduliwa rasmi, bodi ya malezi, na imezinduliwa siku nzuri, hatuwezi kuisahau, ni tarehe 1 Agosti. Kwa hiyo tutaendelea kuikumbuka kirahisi kabisa. Ahadi yetu kubwa bodi ni kwamba sisi kama hospitali ya taifa mna sapoti yetu 100%.